Kenyatta atatuonyesha mahali tunaenda. Kwa hivyo sisi tumeamua.
Uwezo wa kushawishi wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuanzia kura ya mchujo hadi uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti unaonekana kuamuliwa na uwezo wa mgombea kumiliki helikopta na magari makubwa ya kuendesha kampeni. Kwa miezi kadhaa sasa, wanasiasa wengi wamekuwa mbioni kununua au kukodi helikopta na magari mazito wanayolenga kutumia kufanikisha kampeni zao. Kwa mujibu wa ripoti ya mamlaka ya ushuru nchini Afrika Kusini, takriban helikopta 325 ziliingizwa nchini Kenya, ingawa mamlaka ya safari za anga nchini KCAA inasema nyingi ya helikopta hizo ziliagizwa tu kupitia Kenya kuelekea mataifa mengine. Mwanahabari wetu Emmanuel To ameandaa taarifa ifuatayo.
Helikopta. Helikopta ni aina ya ndege inayoweza kupaa angani kwa haraka na kutua pahali popote, ikiwemo kwenye paa za majengo. Na huku ikisalia takriban miezi 5 tu kabla uchaguzi mkuu, wanasiasa wengi wameanza kujipanga, baadhi wakinunua ndege hizi ama kuzikodi kwa shughuli za kampeni. Taarifa ya hivi punde kutoka kwa mamlaka ya ushuru nchini Afrika Kusini, ambayo hufuatilia mauzo na uagizaji wa helikopta, zaidi ya helikopta 325 kutoka nchini humo ziliwasilishwa nchini Kenya. Hata hivyo, mamlaka ya safari ya anga nchini KCAA imesema kuwa baadhi ya ndege hizo zilikuwa zikisafirishwa kwenda mataifa jirani, lakini baadhi zilisalia nchini, pakiwa na uwezekano mkubwa kwamba baadhi ya ndege hizo zimemilikiwa na wanasiasa.
They must have been in transit to other countries. Yeah, because they were not destined for Nairobi or Kenya. Yeah, if they passed through Kenya, it was maybe just to put fuel or the resting of crew. We have currently registered 67 helicopters in our registry. Some of those helicopters were deregistered, meaning that they were exported out of the country.
Katika mahojiano na KTN News, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya safari za anga nchini KCAA, ambalo lina jukumu la kusajili helikopta na ndege zote zinazoagizwa nchini, idadi ya ndege hizo inatarajiwa kuongezeka nchini kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
I do believe that other choppers will do come between now and let's say by end of June. I expect at least a few more helicopters will be imported for purposes, including campaigns for the elections.
Ndege aina ya Bell Eurocopter ni mojawapo ya ndege zinazopendelewa sana na wanasiasa kwa sababu ya kasi na idadi ya watu inayoweza kubeba. Duru katika mamlaka ya KCAA zinasema kuwa takriban helikopta 100 kwa sasa ziko nchini ikilinganishwa na helikopta 67 zilizoagizwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita.
There may be over 100 choppers now in Nairobi just doing campaigns. And by the year 2000, there were about only 3. I think Bwana Biwott had one, Nyachae had one, the late Nyachae, and I had one.
Gavana wa zamani wa Kiambu William Kabogo ni mojawapo wa wanasiasa wachache wanaomiliki helikopta nchini.
But the economy now is tough. Even to fuel a chopper is not easy. But when need be, we want to use one, we can find one.
Kukodi helikopta kwa saa moja ni kati ya shilingi 130,000 hadi shilingi 200,000 ikitegemewa idadi ya abiria.
And if you need to do 5 to 6 hours per day for a period of 3 to 4 months, that is a lot of money. The ones that are suitable for those kind of campaigns are actually very expensive. They cost in the region of $2.5 million. That is nearly 300 million shillings.
Kando na ubabe angani, wanasiasa pia wamejipanga kwa safari za nchi kavu, magari mazito mazito yakinunuliwa na kuzinduliwa kwa ajili ya kampeni. Hivi majuzi, baada ya kukitia chama cha Jubilee nakshi, magari haya aina ya Prado yalionekana kutoka katika jumba kuu la chama hicho tayari kwa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti. Kadhalika, muungano wa Azimio umeonekana kujiandaa vilivyo kwa kampeni. Miezi michache iliyopita, Raila akikabidhiwa magari haya ya kisasa kufanikisha kampeni zake.
There's need to reach out to people, to communicate and talk to them clearly. And therefore this donation It's not something that we take for granted.
Kambi ya UDA inaongozwa na Naibu Rais William Ruto pia inajipanga kuwa na uzito huu wa vyombo vya usafiri. Takriban wagombea wote wakuu nchini wana angalau helikopta moja kwa ajili ya kampeni. Ushindani mkuu unatarajiwa katika ulingo wa siasa kadri ya namna ambavyo siku zinapoendelea kujongea kabla uchaguzi mkuu Agosti 9. Sasa wanasiasa wakionyesha ubabe wao kupitia kwa vyombo vya usafiri. Haya yanajiri huku ikisalia takriban siku 160 tu kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Haya, mtazamaji, habari ndio hiyo. Tukiendelea na taarifa zetu, Wakenya wametakiwa kuonyesha ukarimu kwa kutoa